Harmonize bado anazidi kuthibitisha kwamba kwenye ugomvi wa Diamond na ALIKIBA au drama za Diamond na ALIKIBA, yuko mbali kabisa na yuko busy na mambo yake. Na hivi ninavyoongea, anasema tangazo litakuja leo kwamba kuanzia mwezi wa 9 tarehe 1 yataendelea na tour yake ya Single Boy 2023 World Tour, ambapo anasema kuanzia tarehe 1 hiyo ya Septemba atakuwa Copenhagen, alafu pale Denmark, then ataenda Sweden kwa ajili ya kuendelea na tour yake. Kama mara ya kwanza alivyosema kwamba tour itaendelea mwezi Septemba mpaka Disemba huko, ambapo mwezi Oktoba atakuwepo Dar es Salaam. So anasema leo ratiba ndio itatoka rasmi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story ameandika, "Please, I hope the announcement will come today. Harmonize 1st September in Copenhagen, Denmark. 2nd September Gothenburg, Sweden. See you there." So jamani, kama ameamua kuwa busy sana na mambo yake na hataki kusikia la mtu yeyote ambaye anataka kusema oh, Harmonize kama unaweza kufanya hiki fanya hiki, nope, hayuko huko. Yeye yuko busy na muziki wake, ameshatu tease kuja na ngoma Single Again remix na Ruga, lakini pia ashatuambia tarehe 4 ya mwezi wa 8 anakuja na ngoma nyingine. Yes, anakuja na ngoma ambayo amemshirikisha rapa kutoka nchini Marekani Bob Shmurda, lakini pia Bien kutoka pale Sauti Sol nchini Kenya. So wakati sisi tunazidi kusema kwamba hiki sio kitu tunachokitaka, hiki hivi, hiki ingekuwa hivi, nope. Kwa Harmonize yuko busy na muziki wake, na kama nilivyokuambia anazidi kusema kwamba yeye anataka pesa tu. So sasa hivi anatuambia kwamba anakuja na tour yake inaendelea kama kawa, Single Boy 2023 World Tour, na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 anasema atakuwa Denmark, then ataenda Sweden. Huu ni mwezi wa 9. Mwezi wa 10 atakuwa Dar es Salaam, mwezi wa 11 hivyo ataendelea kutangaza sehemu ambazo atakuwa. Sasa wewe kazi ni kwako kusema huyu bwana huyu ni sawa anachokifanya kukaa kimya, au angeingilia upepo wa mabrother ili na yeye apate chochote kitu, lakini nafikiri aishaweka wazi kwamba kama I make hela kwake I make sense. So chochote ulichonacho, just drop your comment there, niambie chochote tu ambacho unahisi Harmonize akikifanya kinaweza kikampa faida niseme kwenye hiki kinachoendelea sasa hivi. Yeye ni kama amechagua njia yake, ni sahihi kwa yeye kuchagua njia yake na kuendelea kufanya mambo yake kama anavyofanya, au unahisi akifanya kitu fulani fulani inaweza ikampa niseme mafaida makubwa makubwa. Kwa hivyo unakuwa kama unamwachia tu ushauri hapo. Drop your comment there. Mimi ni Serafina Jerius, mimi Bintu Jerry, and just like that I'm done. Bye.